Hakuna mtu anayekuwa na maadili bila kumuonya. Binadamu ni social animal, anaweza akafanya jambo lolote lile usipomwekea mipaka. Sasa lazima kuwe na mipaka. Shule zimejengwa nzuri za Dr. Samia, unakuta buibui zinaning'inia. Unajiuliza tiles zimeshakuwa nyekundu. Walimu, naomba tubadilike. Tukawe wakali, kwa sababu nyinyi ndio walezi ambao mnakaa muda mrefu na watoto wetu. Kwa umoja, mkakati wangu mimi ni kuhakikisha hao watoto wana nidhamu. Bila nidhamu hakuna shule. Kujifunza jambo lolote lazima kuwe na nidhamu. Mimi nichekelee mimba ya mwanafunzi? Mwanafunzi mwenye mimba anaweza kusoma? Siwezi. Mimi ni mama, nimezaa, najua maana ya mama na mtoto, najua transformation ya akili ya mwanamke anapokuwa amezaa. Kuna shule hapo? Tumeona hata takwimu hapo. Wamerudishwa 300, waliofaulu 57. Kwa hiyo jamani, elimu sio lele mama. Haya makubwa yanayofanywa na serikali, kama hatutaandaa kizazi bora kitakachokuja kufanya kazi na kuturithi, itakuwa ni kazi bure. Vipindi vya dini mashuleni lazima wakamjue Mungu. Watoto wanamjua TikTok siku hizi badala kumjua Mungu. Hapana.
Ni swala la upatikanaji wa chakula kwa watoto wetu wa shule. Hili ni jambo la msingi sana. Watoto hawa wakipata chakula wanaweza wakatulia shuleni na wakajifunza vizuri na wakamwelewa mwalimu vizuri na hatimaye wakaweza kufaulu masomo yao. Lakini kinachofanyika pale ni commitment, kujituma na kuhakikisha ya kwamba kila mmoja anatekeleza wajibu wake.
Kuna eneo tunahitaji kuliimarisha. Tukiliimarisha lile vizuri, yale mengine yote yanajisort out yenyewe. Elimu msingi hasa kwa darasa la awali mpaka darasa la 4, hapo ndo tatizo letu kubwa lilipo. KKKK, tuongeze K ya 4, kuelewa, kusoma, kuandika, kuhesabu na kuelewa. Kwa hiyo niwaombe walimu tu concentrate na watoto. Kwa hiyo tujitahidi kuzipenda kazi zetu na kuhamisha knowledge kutoka kwetu kupeleka kwa watoto. Na watoto tuwa encourage kusoma na tuwafundishe kufaulu.
Kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji. Hili nalo lina mikakati kadhaa. Kuhakikisha wanafunzi wanahudhuria vipindi vyote shuleni kwa kudhibiti utoro. Kila shule iimarishe stadi za kazi kwa wanafunzi kama vile kazi za mikono. Kila halmashauri ihakikishe kuwa walimu wanatoa mazoezi au majaribio na mitihani ya mara kwa mara ili kuwajengea uwezo na kujibu maswali.